Endelea kuangalia HOTMIX, tunakushukuru sana na habari zimekwenda hivi, zimekwisha hivi punde tu. Na sasa hivi ni mjadala wa siku hii ya leo. Leo tukijua ni Boxing Day, tunajua siku ya kufungua zawadi, watu ni mapumziko, wengine mmefungua, wale tusiofungua sio mbaya sana, unaweza ukafungua sufuria la pilau alafu ikawa zawadi yako. Na leo tunatizama utamaduni wa kutumiana zawadi nyakati za sikukuu, na hasa leo pia tukiwa tunakumbushana hivyo, niko na mchambuzi wa masuala ya jamii Bwana John Ambrose, niko naye humu ndani, atatueleza mengi kuhusiana na hilo, na wewe utatupigia simu katika nambari ambayo itakuwa katika runinga yako. Karibu sana na karibu Bwana Ambrose.
Asante sana.
Heri ya Krismasi.
Na wewe pia nashukuru.
Siku nyingi sana umekuja HOTMIX tokea mwaka juzi sijui.
Nashukuru, lakini kwenye wadau wengine tuko pamoja ndio.
Tuko pamoja. Yes, tukiangalia siku ya leo Boxing Day, siku ya kufungua zawadi, lakini maana yake halisi ni nini tu kwa mtazamaji wetu?
Maana halisi ya Boxing Day kwanza imeanza miaka mingi, na katika mambo yanayojadiliwa sana kwenye mitandao na sehemu nyingi ambazo nataka kupata maana ni moja ya Boxing Day. Lakini kwa historia tu chache ina uhusiano wa karibu sana na siku ya Christmas. Lakini ukitizama watu wengine, dini na madhehebu mengine, siku hii kwao ni siku ya Mtakatifu Stefano. Na katika mambo ambayo muhimu walikuwa wanafanya enzi hizo ni kwamba walikuwa wakikusanya sadaka, kukusanya matoleo ambayo tarehe 26 baada ya siku ya Christmas walikuwa wana miaka 1800 na kutoa kwa kusaidia wamama wajane, watoto yatima na wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo siku hii kwao ilikuwa ni siku muhimu ya kufungua yale makusanyo yote ambayo walikuwa wamekusanya.
Makusanyo yote.
Lakini ukiangalia sawasawa na Mtakatifu Stefano ambaye ni shahidi ya mtume, ukiangalia hata kuteuliwa kwake kulikuwa ni madhumuni ya kuwasaidia wamama wajane. Maana wale mitume wengine walikuwa wameona wabaki kuomba, lakini wawachague watu wengine. Hata kufa kwake Stefano amekufa katika hali ya kusamehe. Kwa hiyo wapo makundi mengine hasa Europe wanapenda sana kuifanya siku ya leo Boxing kwao kama sehemu ya kuachia, kusamehe, kuleta amani. Lakini watu wengine wanasema kwamba ni sehemu ambayo wale wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara sana katika kipindi kile cha sikukuu tarehe 25 na siku zingine za nyuma kama maandalizi, ni siku za wenyewe sasa za kwenda kushiriki na familia kula. Kwa hiyo kuna watu wengine wanachukulia Boxing Day kama siku muhimu ya kukaa na familia, sio kutembea, kwamba ni siku pekee ya kukaa na familia, kula sasa kwa pamoja yale ambayo yote mlikuwa mmeandaliza. Ya, hiyo ni kwa ufupi ndio maana ambayo ni mtambuka niseme.
Kwa hiyo pia mtu atakayefunua sufuria leo la pilau akajipakulia pale ni furaha tu ndani ya familia.
Ya. Ya.
Kumbe ikiwa na maana hiyo zaidi. Na ni zawadi za namna gani tunapaswa kupeana? Nimesikia tu hapo hela, yale makusanyo kwa baadhi ya madhehebu, lakini hasa sisi wengine tunapaswa kutoa zawadi za aina gani?
Mimi nafikiri zawadi inategemea. Inategemea karne, inategemea miaka, inategemea na eneo na mazingira. Kwa mfano miaka ya nyuma kulikuwa hakuna biashara fedha. Mnabadilishana nguo na kuku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata zawadi yenyewe inaendana na sehemu. Lakini ukimzungumza mtu kama Mhaya akisema zawadi, ukimpa senene, kuna namna fulani ambayo yeye anaridhika kiasi.
Yeah. Ataridhika sana rohoni.
Kwa hiyo zawadi huendana thamani ya hicho kitu ambacho imewekwa. Lakini pale ambako thamani inakosekana, basi fedha imepewa thamani sehemu nyingi kuonekana kama ni kitu fulani ambacho kinatolewa. Lakini zawadi thamani yake sio tu kile kilichomo ndani, ni ridhaa ya mtu ambaye yule anayetoa thamani ya moyo wake huthaminiwa zaidi kushinda chochote kile unachoweza kumpa mtu. Unaweza kumpa mtu zawadi akakukatalia zawadi, inategemea umempa katika moyo. Lakini ni kitu kigumu sana pale unakompa mtu zawadi anaikataa, maumivu yake ni makubwa sana.
Kwa hiyo unayafutaje kwa mfano
Cha kwanza unatathmini sababu ya yeye kukataa. Wakati mwingine uzito wa zawadi hauna thamani wakati mwingine, kwa sababu wataalamu wa afya wanakwambia ukiunganisha afya yako na mali ni kama unatafuta kifo.
uzito wa zawadi?
Kwa usipende kuunganisha afya yako, mtazamo wako, fikra zako katika mali ulionayo. Lazima thamani ya mwili na afya yako iwe na msimamo zaidi kushinda unaweza kuthamini kitu. Kwa hiyo usilenge sana ukimpa mtu, ukifanya chochote kwa mtu, ukaambatanisha fikra na mtazamo wako kwa kile kitu ambacho unampa. Unachokitakiwa kukilenga ni namna ridhaa yako ile unavyoifanya. Kuna wengine wanasema kwamba ninakupa zawadi, Mungu anajua.
Ameithaminisha thamani yake, thamani ya zawadi yake iko kwa muumba wake. Anafanya kwa sababu anatimiza haja ya muumba wake, hafanyi kwa sababu ya kutimiza. Ndio maana hata katika matoleo wataalamu wanasema kutoa ni kuishi, lakini kupokea, yani kutoa ni maisha, lakini kupokea ni kuishi. Kwa hiyo we give for lives, lakini we receive for living. Kwa hiyo vitu kama hivyo, unaona maisha yako ni namna ambavyo unafanya na unatoa. Ndio maana wataalamu wanasema kutoa ni moyo, lakini yeah,
Usambe ni utajiri. Aha. Kiswahili nipo, lakini angekuwa Elikunda Materu hapa ndo mtu wa misemo kutokea kule Tanga, angekuwa hapa ananiibia msemo wangu, usambe ni utajiri. Mtazamaji, tunaangalia utamaduni wa kutumiana zawadi nyakati hizi za sikukuu na hasa Boxing Day ambako watu wengi wanauliza inakuweje, lakini kwa Wakristo mamajusi walipeleka zawadi kwa mtoto Yesu. Nafikiri pia ikawa imevutisha hisia watu kwamba tu siku ya Krismasi basi tupeane zawadi.
ndio maana nasema ni mtambuka, yani kila mtu analeta tafsiri zake katika maana ile anayoona matumizi, lakini yes, yeah.
Kwa imani anayoamini. Na mtazamaji, tupigie simu kwa nambari ambayo iko katika runinga yako hivi sasa uweze kushirikiana na sisi katika mjadala huu ambako tunazungumza zaidi utamaduni wa kutumiana zawadi. Lakini ni watu wa namna gani tunaweza kuwatumia ambao tuko nao katika mizunguko yetu, katika jamii yetu zawadi? Na hasa unaguswa kiasi gani? Ni zile hatua katika kumpatia mtu zawadi zinaweza zikawa ni zipi?
Okay. Hatua kwanza, watu muhimu wa kupeana zawadi, mara nyingi zawadi hupatikana katika mahusiano.
Okay.
Yaani katika wadau wengi ambao zawadi ni kitu muhimu kwao ni mahusiano. Na mahusiano tunamaanisha pale penye upendo. Upendo ndio unaoleta ukaribu wa zawadi. Na pia zawadi inatumika kwa namna nyingine, kupongeza, lakini zawadi pia hutumika kama sehemu ya kuombea msamaha.
Okay.
Sio tu kwamba zawadi inakuwa ni maana, lakini watu wengine zawadi inatumika kama tunaweza kusema lobbying, yani ni kitu cha namna ambavyo kinaleta mahusiano ya kitu kingine. Wakati mwingine nafikiri kwenye siasa kuna mtu alipewa zawadi ikaleta leta maneno hivi, kwa nini alipewa zawadi hivi?
Ikaleta iya
Na unaona kwamba wakati mwingine zawadi inaweza ikabadilishwa maana kutokana na watu wanavyo mitizamo na mtazamo wa watu juu ya zawadi.
ikavurugu.
Wakati mwingine zawadi hubadilika maana ikawa rushwa wakati mwingine.
Okay.
Lakini wakati mwingine zawadi ya, kwa hiyo unaona kwamba zawadi ni kama ushawishi, hutumika kama ushawishi, lakini katika misingi mizuri zawadi itumike katika ushawishi wa moyo, kufanya mtu aone mko pamoja, kumpongeza mtu kwa hatua, kwa sababu hatua katika maisha, hatua katika masuala mazima ya kijamii, kuna vikwazo vingi ambavyo unahitaji kupambana.
Nyakati za uchaguzi hasa.
Kwa hiyo unahitaji kupongeza. Kwa mfano watoto wa shule wanamaliza kidato kadhaa, wanafaulu nyumbani, zawadi. Lakini pia zawadi katika misingi ya mahusiano zile, kuna vipengele 15 ambavyo ni muhimu katika maisha ya ndoa.
Okay.
Na nakumbuka kipengele cha 4 na kipengele cha 6 wanazungumza habari ya kushukuru. Yaani lazima upende na kupongeza, ni hatua ya 4, na hatua ya 6 anasema kushukuru. Maana anasema wapeanao shukurani kusafiri.
Nikukatishe, kuna mtazamaji wetu Steven kutoka Kibaha kwa Matiasi, karibu sana mkoa wa Pwani.
Sawa, naitwa Steven Licheula kutoka Kibaha kwa Matiasi. Nilikuwa nataka kumuuliza mtaalamu hapo. Naona yeye ametoa tafsiri nzuri ya siku hii ya zawadi. Sasa nilikuwa nahitaji kumuuliza labda ni nani ambaye anatakiwa labda kutoa elimu hasa kwa Tanzania kutokana na hili neno namna lilivyoitwa, labda likatafsiriwa kwa namna ya Kiswahili ili watu waweze kuelewa. Maanake Boxing Day kila mtu amechukua maana yake. Nimekuta leo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ibrahim Bundala, yeye alichokifanya kutwa nzima ya leo toka asubuhi mpaka jioni hii ameshinda kwenye box tu, amekaa amesema ni Boxing Day. Pia nimekuta kuna familia moja kutoka Musoma huko, ni rafiki zangu, nao pia leo pale nyumbani nakuta watu wamechapana bakora. Sasa vitu kama hivyo nataka nijue kwamba ni nani hasa mtu halisi kwa sisi wa Tanzania, labda anaweza labda akatoa elimu ili watu tuweze kuelewa zaidi. Asante.
Steven bwana.
Okay, so
Nimecheka kabisa. Mfano wako umeenda kwenye boxing ile ya kupigana.
ndio maana nasema kwamba katika kitu ambacho kinaleta mtafaruku katika maana ni Boxing Day. Ndio inaleta, lakini
Au ni lile boxi likapewa, tunaita ukiweka ikawa noun kwenye Kiingereza ing.
yeah.
Ndo aha, kwa maana hiyo ni lugha.
Ndivyo linaleta mtafaruku kwa maana hiyo. Ni lugha tu ndio inaleta maana.
Kwa hiyo tukisema boksi la kawaida tungeandika boksi, siku ya boksi.
Yeah. Kwa hiyo yani imeleta mtafaruku, ndio maana nasema vitu vingi katika mambo ambayo yameandikwa sana ni kuhusiana na swala zima la Boxing Day. Lakini ameuliza swala la msingi, ni wajibu wa nani kumelimisha mtu kufahamu maana ya Boxing Day.
Okay.
Kumbuka kwamba jamii imegawanyika katika hatua nyingi za majukumu. Kuna swala zima la mtu mmoja mmoja, nikimaanisha familia. Kuna maswala mazima ya huduma za kijamii, nikisema imani, dini alionayo, kwa sababu ukijaribu kuangalia sehemu kubwa ya maandishi inaendana sawasawa na imani alionayo katika mingi ya Wakristo.
Okay.
Wengi wameangukia katika Wakristo katika misingi ya ile Boxing Day. Kwa ina maana kwamba kama ni mtu ambaye anashiriki na kama ni mtu wa kutoa, mtu wa kutoa hawezi kuuliza hii siku ya leo ni namna gani au nini maana yake, kwa sababu moyo wenyewe hukuambia cha kufanya. Lakini mtu mbahili kwa siku ya leo kwake ni siku ngumu, ni siku ngumu. Hata maana yenyewe hangependa kuijua wala
Kuijua, yani kutakuwa na kazi sana ili aweze kuifahamu.
kabisa. Lakini watu ambaye ni mtu wa kutoa kwa kweli anajua, anapenda kufahamu, anapenda kujua sababu ya kutoa ni kwa sababu zipi. Kuna mambo mengi. Wakristo wengi siku ya leo kwao ni muhimu sana. Ukijaribu kuangalia kufuatia mitandao mingi, wengi wanapenda kutumia kama siku ya leo kwenda hospitalini, kwenda magerezani, kuwapelekea watu chochote kile ambacho amekusanya, alichokula jana. Mwingine anakuambia nilichokula jana katika familia yangu nahitaji na mtu mwingine akale. Kwa hiyo wanafungasha vitu vingi sana. Ni siku kwa kweli yenye tafrija na shamra shamra nyingi za hali fulani ya upendo. Ni sehemu ambazo maofisi mengi wafanyakazi ofisi hufungwa, huenda majumbani kushiriki na familia. Ni siku ya kufungua moyo wa upendo, kuonyesha moyo wangu ulivyo na ridhaa na upendo katika masuala ya familia.
Na pia kushusha na majukumu ambayo tunayo kila siku Jumatatu mpaka Jumapili wakati mwingine kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni siku ya kupumzika na kufurahi na familia. Na tuzidi kujifunza. Zingine hauhitaji mtu akakuingiza darasani uweze kuelewa. Ukiona uelewe unaweza ukaachana nao, sio kila ustaarabu ukaufuata. Mtazamaji, tuko katika utamaduni wa kutumiana zawadi, ndio mada yetu ya siku ya leo. Tunaenda mapumziko kwa hivi sasa. Tukirudi naomba tuwe na wewe zaidi. Bado tuko katika mjadala huu, usiondoke. Kuchagua EATV ni HOTMIX Mjadala. Naitwa Belinda Semtandi, mgeni wangu ni John Ambrose, mchambuzi wa masuala ya jamii. Tunaangalia utamaduni wa kutumiana zawadi na tumezungumza mengi, na kuna mtazamaji wetu amepiga simu kwamba ni jukumu la nani kutuelimisha kuhusiana na Boxing Day, lakini inaonekana ni jukumu la kila mmoja tu kama wewe, na hasa wale wenye imani yao wanakuwa wanaelewa zaidi, kwa sababu kama unazungumza Mtakatifu Stefano alisaidia watu, kuna watu wa dini hiyo au madhehebu hilo watakuwa wanafahamu zaidi maana hiyo, na wengine wafanya biashara watakuwa wanafahamu kimpango wao. Kwa hiyo wewe ni jukumu la kusoma taarifa mbalimbali afu uchambue mbivu na mbichi. Lakini kwetu lazima tupeane taarifa zaidi. Na kabla sijapokea simu, alikuwa anazungumzia hatua 15 za kuboresha mahusiano ambako zawadi iko nambari ya 4 vile. Yes.
Kupongeza namba 4, kushukuru namba 6.
Aha, kwa nini 5 isiwe kushukuru?
Hapana, kwa sababu kila jambo linavyoenda lazima liende na ridhaa ya moyo. Kwa hiyo katika kipengele cha 5 kinakwambia ni lazima utekeleze hitaji lililo la mtu. Yaani ukifanya kitu usifanye kwa kujitathmini wewe, angalia hitaji la mwenzako ndilo ulitimize. Yaani maana yake katika mahusiano tunafanya hivi, wewe unatimiza la huyu na huyu anatimiza la kwako. Kwa hiyo ina maana tuna cross kwa namna hiyo. Kwa hiyo kabla huja
Ndio maana kwenye harusi watu wananyweshana glasi zile za wine, au hiyo maana sio hiyo?
siwezi kujua, lakini maana ya cross siku zote inamaanisha kwamba niko nawajibika kujua hitaji lako, your needs, na wewe kuijua ni zangu. Na ukiona watu wengi wanashindwa kuelewana ni kwamba ni ubinafsi ulioingia kati yao katika kutimiza. Kwa hiyo unakuwa unalitathmini lilo la kwako zaidi unavyoweza kulikipa kipaumbele la wenzako. Lakini ni kitu kigumu. Ndio maana sisi wataalamu tumeongeza kitu kinachoitwa mental health condition, kwamba kusoma zaidi kuhusiana na afya akili ya watu, kwa sababu kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinamsababisha mtu kutokutimiza kitu ambacho tunaona ni kiko wazi cha kawaida, lakini yeye haoni kama ni cha kawaida.
Cha kawaida tu.
Na kitu kingine labda nitoe zawadi, siku hizi zimebadilika, imepata sura mpya. Kwa mfano ukienda kwenye harusi, birthday na sehemu zingine, kuna kipengele kabisa cha zawadi. Lakini zawadi zimeunganika na masuala mazima ya ushirikina. Katika jamii ushirikina umeathiri sana utoaji wa zawadi.
Nafikiri
Kwa hiyo sasa hivi watu hawataki kwa sababu ya mambo hayo.
ni kwamba zawadi inavyotolewa, mtu mpokeaji hapokei katika ule moyo alionao mtoaji. Inaonekana kwamba huyu ameniletea jambo ambalo ni la kunidhuru na ni kitu ambacho sicho. Na watu wengine wanaona kama pia zawadi kama maangamizi. Nakumbuka kuna kipindi fulani harusi moja ilivurugika kwa sababu aliletewa picha ambazo
Okay, nikukatishe. Bashir kutokea Manyara, karibu. Kwa Manyara.
Asante sana. Kwa kweli suala la zawadi kama zawadi, kwanza inabidi tulizingatie katika jamii. Kwanza linajenga upendo mmoja, na suala la pili inatakiwa jamii kwanza ipewe elimu kutokana na zawadi kama zawadi, kwa sababu mimi naweza nikawa na rafiki yangu otherwise wa kike au wa kiume, nikaamua kumpelekea zawadi, lakini baadaye wazazi wakigundua kwamba huyu analetaje zawadi, kwa sababu bado tuko nyuma sana kielimu, inaweza ikaleta utata na au mtafaruku kati ya jamii na jamii.
Anasema mtafaruku. Kwa hiyo pia shughuli kupeana zawadi siku hizi.
kabisa
Lakini hapo po wakati ni kustopisha kile ulichokuwa unazungumza hivi, huko nyuma na zamani tulikuwa tunaona ukisafiri ukienda mkoani kwenu, ukirudi na mchele na unga unachota unampa jirani yako. Sasa hiyo imeharibika vipi sasa hivi tuonekane kwamba ni shida mtu kupokea zawadi
sana enzi hizo, na bado kuna wanajamii walioko hivyo, maanake walikuwa ni jamii, ni umoja, ni wamoja, tutumie ni umoja na ni wamoja, na upendo ulikuwepo pamoja.
na kuna upendo?
Ina maana kwamba kulikuwa na socialization kwamba chako ni changu na vyetu vyote tunaweza tukatumia pamoja. Maendeleo yalipatikana kati ya watu na watu miongoni mwao. Kwa hiyo zawadi ilikuwa kurejea nyumbani, ilikuwa inaonyesha kwamba umenilindia, kwa sababu mwingine ukiondoka anakulindia nyumba, anakulimia shamba wakati mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha pamoja ya shukurani kubwa ambayo ipo, maana unasema wanaoshukuru pamoja hutembea mwendo mrefu.
Kama asante. Okay.
Ya ndio kipengele namba 6, wanaopeana shukurani hutembea mwendo mrefu zaidi kushinda watu wanao
Kwa hiyo kama ni watu wako kwenye ndoa watafika uzeeni.
kabisa.
Aha, namba 7.
Yeah. Sema labda nianze namba 1. Namba 1 ni ina uhusiano ni kwamba ni kucheka pamoja, kufurahi pamoja.
Kwa haraka haraka muda wetu. Okay.
Ufunguzi wa moyo na ufanya moyo wako unakuwa pamoja, na wanaocheka pamoja hudumu pamoja, wanaosema hivi.
Okay.
Lakini kipengele cha pili ambacho ni kigumu sana ni kuepukana na dharau.
Okay.
Dharau itakufanya hata utoaji wa zawadi ya kwako unamdharau mtu, na dharau haimaanishi kwamba ni kumpa mtu au kumpiga mtu. Matumizi ya alama ya mkato kuuliza jinsi unavyoweza kuzitumia zinaweza zikawasilisha dharau ya mtu alionayo. Lakini kipengele cha tatu na cha msingi ni kuepuka ile mimi. Unabidi sasa uonyeshe kwamba ni wewe. Lakini katika kipengele hicho hicho jifunze kuwa na uwezo wa kujua changamoto zinazokuzunguka.
Twende namba 7 haraka haraka kwa sababu zingine tulishazitaja.
Namba 7 singependa kuitaja kwa sababu sio sehemu ya kwake zaidi, imekaa katika
Okay. Mahusiano zaidi. Na ya 15 ni ipi ambayo inafunga kabisa?
mahusiano zaidi. Zote hizo kuanzia 7 na kuendelea zimebeba uzito zaidi wa wanandoa ambao wana nadhani tuko katika zawadi zaidi.
Na kuendelea ni zime. Okay. Na leo tuko katika zawadi zaidi, mtazamaji, tuko katika zawadi na utamaduni wa zawadi. Ni lipi tunahusiana katika siku hii na hasa kujifunza?
Yeah.
Imeonekana elimu inahitajika zaidi. Tugaie, tunaweza tukasema maoni yako ya mwisho wakati tunaelekea kwenye kipindi.
Jambo la msingi ni kuwajibika, kujua jamii ni ya kwako. Unawajibika, ni sehemu ya jamii. Ukiwa na shilingi 1000 ikikasoro shilingi 100, sio 1000 tena. Jamii ikiwa wewe hauwajibiki katika jamii inayokuzunguka, sio jamii tena, ni kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo tukiwajibika katika jamii, tutakuwa na neema nzuri kwenye jamii.
Okay, asante. Nikushukuru sana kwa John Ambrose, mchambuzi wa masuala ya jamii, kwa kufika na kutufafanulia hivi.
Naam.
Tutakualika wakati mwingine. Na mtazamaji pia, ninayoweza kukuhusia wewe ni kwamba tafuta taarifa, zisome.
Nashukuru sana.
Ukiona unashindwa zidadavue, kuwa mtulivu, utakuwa unaelewa zaidi. Nikushukuru sana kwa saa nzima kwa kuwa na sisi Hotmix ya habari na mjadala. Tunakamilisha hivi punde. Unaupata mjadala huu pia na taarifa zote kupitia tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioandaa show, naitwa Belinda Sentandi. Takie usiku mwema.